Jeshi la polisi mkoani Dodoma linawashikilia watu watatu kutokana na kukabiliwa na tuhuma mbalimbali akiwemo askari magereza wa gereza la Msalato Cosmas Ndaki kwa kukutwa na vipande 6 vya meno ya tembo wenye thamani ya shilingi milioni 103.5. Taarifa ya Daniel Mkate kutoka jijini Dodoma inasomwa hapa studio na Yusta Msogoya.
Kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma Gilles Muroto akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake amesema Aprili mosi mwaka huu katika mtaa wa Kilimani Dodoma mjini, polisi walimnasa Cosmas Ndasi ambaye ni askari magereza akiwa na kilogramu 13 za meno ya tembo akiwa anamsubiri mteja wake.
Amekamatwa askari magereza ambaye ni A 8070 Staff Sergeant Cosmas Joseph Ndasi. Huyu ni askari magereza wa gereza la Msalato, umri wake ni miaka 51. Alikamatwa kutokana na mtego wa jeshi la polisi baada ya kupata taarifa kwa wananchi wema, akiwa na pembe vipande 6 vya meno ya ndevu ambayo mtayaona pale katika eneo letu la Kilimani katika halmashauri na amini katika jiji letu la Dodoma.
Aidha, Kamanda Muroto amesema katika tukio jingine mtuhumiwa Mohamed Hamis amekamatwa akiwa na magari mawili, moja likiwa Toyota Land Cruiser V8 yenye namba T366 BRX na Toyota Noah yenye namba za usajili T581 DKS ambayo anadaiwa kujipatia kwa njia ya udanganyifu kutoka kwa wenye mali huko Mikocheni jijini Dar es Salaam.
Huku kuna tapeli mmoja kwa jina la Mohamed Ahmed Hamisi. Huyu amejipatia magari mtakavyoona haya mawili. Alikwenda kukodi akifanya mkataba na mwenye magari kwamba na shughuli maalum ya serikali kwa kutumia majina vibaya ya viongozi.